Yes, hatimaye Young Africans, Simba Sports Club, Azam Football Club wameonyesha namna gani wao ni wakubwa katika ligi kuu ya Tanzania bara. Wakubwa wote wameweza kushinda na sio kushinda tu, bali wameweza kushinda wameshinda kibabe, yani ile tunasema yes, huu ndio ushindi ambao mkubwa anapaswa kushinda. Young Africans wakiwa ugenini wamemgaragaza Tanzania Prison goli 5-0. Simba Sports Club wakiwa ugenini wamemgaragaza Ken Gold goli 5-0. Azam FC wakiwa Chamazi Complex wamemgaragaza Tabora Football Club goli 5. Hii ni ishara kwamba ligi kuu ya msimu huu ni pambe kwelikweli, katika tukielekea katika kutamatisha mbiringe mbiringe za msimu ulivyoanza 2024 2025. Mimi yangu sio hayo tu kwa kujuza, hayo ni matokeo tu ya hivi vilabu vikubwa ambavyo leo hii vimeonyesha ukomavu kwa wachezaji wao. Wilson John Oruma, mchambuzi wa soka Tanzania, naye amekubali mziki wa Young Africans kwa sababu ni miongoni mwa timu ambayo leo hii imecheza mchezo mgumu zaidi, kwa sababu amekutana na mpinzani ambaye kiuhalisia yuko fiti na yuko vizuri sana, Tanzania Prison, lakini bado ameonyesha namna gani anahitaji ubingwa kwa mara nyingine tena msimu huu mfululizo, Young Africans akiwa ndio bingwa mtetezi. Na hizi ni salamu kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo Juni 25, mtakuja au hamtakuja? Simba Sports Club wametuma kono la nyani, Young Africans wamejibu kwa kono la nyani wakiwa ugenini. Tumsikilize mchambuzi soka Tanzania Wilson John Oruma kile ambacho amezungumza kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo baada ya matokeo ya siku ya leo, akisema Young Africans goli 5, Simba Sports Club goli 5. Na kila anachoweza kufanya Simba Sports Club, yani kile ambacho anaweza kufanya Simba Sports Club, Young Africans anaweza kufanya pia. Msiba wa watu wa Mbeya leo ni msiba kwa watu wa Mbeya leo. 2 games to go, mtakuja ama kutoana damu nye. Kuna mtu amekaa kileleni dakika 10 tu, kwa maana ya one view, kuview once. Kama unakumbuka kuna ile namna ambavyo unatumiwa picha WhatsApp, una view mara moja tu inatokea. Huyo ndiyo ambaye leo hii ameonekana. Simba Sports Club walikaa mara dakika chache sana kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara leo hii baada ya kuwa wameanza kufunga kabla Young Africans kupata bao na kuweza kumaliza mchezo kabisa na ushindi wa goli 5-0. Hiki ambacho amekizungumza mzee wa Kaliua ni ishara ya kwamba wachawi hai, yeye anazidi kutuma salamu kwa wale ambao wanahisi mchezo wa dabi ya Kariakoo utakwenda kuwa mwepesi kwa sababu timu zote zimejiandaa vilivyo, na Young Africans wanaotaka ubingwa Simba Sports Club bado wako nyuma kwa alama moja. Young Africans wapo kileleni wakiwa na alama zao 76, mnyama ana alama 75. Nani atakwenda kutoa ligi msimu huu? Taji bado lipo linayumba. Young Africans ameshinda 5, Simba Sports Club ameweza kushinda 5 pia. Tuandikie maoni yako chini ya comment section kuhusu uchambuzi huu wa mzee wa Kaliua na nini ambacho amekiona kuelekea kwenye mchezo huu, akisema Young Africans wana asilimia kubwa zaidi za kutoa taji kwa mara nyingine tena kwa msimu huu.